Nitoe kongole kwa wale waliobuni nembo ya taifa, maadamu ndo nchi pekee ambayo imezingatia usawa wa kijinsia. Lakini katika nembo ya taifa, kama wewe umesoma fasihi, wale waliopo pale ni vijana. Lakini katika vijana wapo wa jinsia mbili, wa kiume na wa kike. Nikitazama bunge, wapo wabunge wa viti maalum 113 ni wa kike wote. Hivi huoni kama wanaume nao wapo katika jamii? Ikiwa ndivyo, hoja ya mheshimiwa pale, usiseme tu vijana, sema pia vijana wa jinsia ya kiume nao pia wazingatiwe. Isiwe tunatizama tu wale wa kike. Lakini katika swala la pili, katika nembo ya taifa vile vile kuna maneno makuu matatu. Yale maneno si ya lugha ya Kimombo, si maneno ya lugha ya Kisonjo, wala hata maneno ya Kiingereza, bali ni maneno ya Kiswahili. Hivyo nimesikitika mno kwamba hatuzungumzii lugha adhimu ya Kiswahili. Ni kilio changu sana kwamba hatuzungumzii lugha ya Kiswahili. Lugha ya Kiswahili isiwe ajenda ya ziada. Lugha ya Kiswahili iwe ajenda muhimu. Vijana ndiyo kundi tunaongoza katika kuzungumza Kiswahili sambe jambe. Tunaongoza katika kubananga lugha ya Kiswahili. Kilio changu, fikra ya kijana katika lugha ya Kiswahili katika fuadi yake ni ipi? Mawazo yangu katika ndimi za vijana Kiswahili ni ipi? Lakini pia nafasi katika utingo wa vijana katika fikra Kiswahili ni ipi? Hivyo ni muhimu pia tukazingatia maadamu ipo katika nembo ya taifa. Na inawezekana wengi tunakosea mno. Ninasikitika mno kwamba mtu anasema manaibu wa mawaziri. Hakuna manaibu wa mawaziri katika Kiswahili. Naibu haina wingi, ipo naibu mawaziri, si vinginevyo. Mtu anasema majina yangu, si vyema. Sema jina langu ni fulani bin fulani. Lakini katika mwisho nitazame nchi ya taifa la Tanzania. Mwisho nitazame jina la taifa la Tanzania. Ukitazama jina la taifa la Tanzania kwa umakini, kuna herufi tatu za mwisho. Herufi hizo tatu za mwisho zinajenga neno nia. Je, tumedurusu nia za viongozi wetu ni zipi? Sisi vijana tumedurusu nia zetu sisi kwa sisi ni zipi? Ninasikitika mno kuona katika halmashauri taftishi zilizo mezani mwa watendaji walio wengi hazidurusu nia za vijana, bali zinadurusu uhalisia wa yule ajaye, na inawezekana si uhalisia halisi wa yule kijana anayekuja. Hivyo ikiwezekana tutazame nia za hawa vijana ni zipi, lakini pia hata kwa wale viongozi, viongozi kwa viongozi, tutazame nia za kiongozi kwa kiongozi, vijana kwa vijana, vivyo hivyo hata sisi kwa uongozi, uongozi kwa sisi, nia itazamwe katika umadhubuti. Langu jina
Asante, asante.
Asante.
ni Leagi Yohana Leagi, rambaza nami kokote duniani. Niungane na mwandishi katika kutia nibu yangu nukta katika mazungumzo yangu. Asante na kila laheri.
Asante, makofi mengi kwake.
Bana, mpe nafasi ajitambulishe tena, ajitambulishe jina lake ni
Langu jina ni Leagi Yohana Leagi, rambaza nami kokote duniani upate maarifa stahiki. Asante na kila laheri.
Aya. Sawa. Kija, shughuli ni pevu hapa.
Naam.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.